Karibu mtazamaji wa Simamia TV. Hao ni wananchi na wakereketwa hao wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Ngara ambao wamekusanyika katika ukumbi wa Askofu uliopo pale wilayani Ngara, na lengo zaidi ni kumpokea na kumsikiliza ndugu Stephen Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo wakati akizungumza na halaiki hiyo ya wajumbe na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wilayani Ngara, amesisitiza kuwa kwa viongozi wote wanaotaka kugombea nafasi ya ubunge aliyepo madarakani na hata waliopo nje ya madaraka, basi waepukane na suala zima la rushwa, na amekemea kuwa wao kama viongozi wa ngazi za juu wanazisikia taarifa na wanatambua nani anafanya nini. Hebu tupate kumsikiliza hapa mtazamaji wa Simamia TV.
Kwa Ngara, nyinyi mliotajwa kupiga kura, tunataka mtusaidie kusema watu watatu tutakaowaleteni, mmoja katika hao anamzidi mwingine, ili tupate mtu wa kupeperusha bendera ya CCM hapa Ngara. Hiyo ndio sababu mtuambie wananchi wanasemaje. Lakini mimi ni makamu mwenyekiti na kazi yangu moja ni kusimamia maadili. Sasa watu wanaotaka ubunge wameanza kunyemelea, na wananyemelea kwa kuvunja maadili. Tunataka mpige kura mkiwa watu huru, muiambie CCM tukimsimamisha huyu tunashinda bila tabu, kama atakavyoshinda akiwepo Samia. Na hapa tunataka mtulipe mtu mmoja tu katika Wangara ambaye akija hapa watu wa Ngara watasema kama ni huyu sawa sawa. Kazi hiyo mnaweza kuifanya vizuri sana, lakini wale wanaotaka ubunge nina habari zao, nina habari zao. Wameanza kuvuruga vuruga maadili, wanataka mwapige kura kwa hela wanazowapa, na Biblia inasema rushwa inapofusha. Nyinyi si Wakristo? Rushwa maana yake ni kwamba ukiona Karamagi amejaa kijani, lakini ukipewa rushwa unaweza kusema hiyo sio kijani, hiyo ni blue. Rushwa imekwambia hivyo kwamba hii ni blue. Rushwa inakwambia hii ni blue, na wewe unataka unang'ang'ana, unaweza hata ukapigana kwamba ni blue na huku ni kijani, na rushwa ndio inafanya upigane kwa sababu imepofusha macho yako. Na hapa mmeshaanza, na wengine wameshasogezwa sogezwa 10,000 ngapi. Kama huna mboga wewe chukua 10,000 alafu pigia mtu anayefaa, kwa sababu hao wanaowapa vijisenti mkisha kuwachagua hawawapi tena, au uongo? Wawape za nini? Wataka mpufuke sasa, muwachague kwa makosa, alafu wapotee, alafu waje tena wawaambie tumerudi. Kwa hiyo mimi siwezi kukuambia upokee au usipokee, hiyo ni hiari yako, kwa sababu kukuomba hakuletea mwenyewe. Na hiyo nawaambia wagombea wote, wawe wapya au wa zamani, wote. Sio kwamba wa zamani wao wana haki zaidi ya kutoa. Kazi ya ubunge sio kusambaza hela, ni kusambaza huduma kwa jamii. Ndio unasambaza hela, unanunua mazao.
Kama wewe kazi yako unazo hela za kutosha, nunua mahindi kwa bei nzuri basi, ili wananchi wote wafanye nini? Wafaidike. Wewe unasambaza, unanunua nini? Na hili nalisema kwa wagombea wapya na kwa wabunge waliopo, tunachunguza, tunajua mwenendo huu. Kuna mahali pengine wanazidisha kabisa, wanafanya mambo mpaka yanatia kinyaa. Sasa nawaambia achaneni na hiyo, wacheni kupofusha wajumbe. Na nyinyi wajumbe wa balozi wa nyumba kumi, tuwapa heshima ya kutuletea watu, ndio wajibu wenu. Maana sisi tungehongwa, tungemkataa Samia. Sisi ndio tunapiga kura. Wangesema, unafikiri wahongaji wangekosa? Wapo tena wakubwa. Wangetuhonga wakina Karmagi hao ndio tulikuwa wote, na Mneki na Waneki hao ndio tulikuwa kule. Wangetuambia njoni, kwani mnataka Samia nyie? Maana watu wenye uchu wa urais nao wapo. Wengine wamejificha ficha, lakini wapo. Na wengine wana matajiri nyuma yao. Wangewapa pesa kutuambia nyinyi msiweke Samia. Sisi tulishinda mtihani na nyinyi mshinde wa kwenu. Kwa hiyo ndugu